Innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq.
Wa kipindi chetu hichi cha Usikate Tamaa.
Watazamaji, nataka watusikilize vizuri. Tunapoambia msikate tamaa, tunamaanisha nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabibi na mabwana watazamaji wa kipindi chetu pendwa hichi, kipindi ambacho kina anwani au jina linalotambulika kwamba Usikate Tamaa. Kipindi hichi kinadhaminiwa na kituo chako cha Albayan Dua Center kilichopo Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14, kituo ambacho kiko chini ya Al-Akhi Sheikh Sharifu Said John Edward, ambaye yeye ni kijana ambaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa karama nyingi toka akiwa mtoto mdogo kabisa, akiwa na umri wa miaka takribani 2.5, na kuanza kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu kutangaza Uislamu katika nchi mbalimbali duniani na kuwafanyia watu dua toka akiwa na umri wa miaka 3. Alipata mialiko mingi kwa marais mbalimbali duniani, ambako kote huko alikuwa akizunguka kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wengi waliingia katika dini kupitia kijana huyo. Na siku ya leo nina mgeni hapa, Al-Akhi Abul Qasim, Sheikh Abul Qasim, yeye anatokea Zanzibari. Siku ya leo amekuja kutembelea hapa na atakuwa na ujumbe maalum ambao ninaamini kabisa ujumbe huo utakufaa wewe. Nataka nikuletee historia fupi ya Sheikh Sharifu Said John Edward toka alivyozaliwa na kazi zake za ujumbe ambazo amekuwa akizifanya na baadhi ya mataifa mbalimbali ambayo alikuwa akitembea. Uone namna maelfu kwa maelfu, mamilioni ya watu, malaki ya watu walivyokuwa wakimpokea katika nchi mbalimbali duniani. Na kuletea historia fupi ya dakika chache sana, usitoke.
Maajabu ya Uislamu ambayo hayajapata kusimuliwa. Akiwa kazaliwa kiajabu, mtoto wa miezi 6 alianza kuonyesha dalili za Uislamu. Alipofikia umri wa miaka 3, mtoto huyu akaanza kuzitongoa aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam bila kufundishwa na mtu yeyote.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Sheikh Saidi John, mtu maarufu aliyepambika kwa ishara zionyeshazo ukweli wa Uislamu. Ilikuwa ni wakati wa kiangazi cha mwaka 1989 huko kijijini Mererani mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania, wakati mwanamke mmoja aitwaye Rose Melita Kaaya alipojifungua mtoto wa kiume ambaye alipozaliwa mtoto huyu madaktari walimchukulia kuwa amekufa. Hii ilitokana na sababu kuwa hakuonesha dalili za uhai wakati alipozaliwa. Lakini saa chache baadaye, bila kutarajiwa, mtoto yule alipiga chafya na kuanza kulia, dalili zilizoonyesha dhahir kuwa mtoto yule alikuwa hai na madaktari walikuwa wamekosea kumchukulia kuwa amekufa. Alipofikisha umri wa miaka 3, umri ambao mtoto hawezi kuunda sentensi yenye kueleweka vizuri au kutofautisha kizuri na kibaya, alithubutu kwa ujasiri kusema yeye ni Muislamu na jina lake ni Saidi. Allahu Akbar! Huu ulikuwa mwanzo wa sura mpya ya mambo. Kisha mtoto huyo akasikika akitongoa maneno ya Kiarabu Arabu na akiyahusisha maneno hayo na Uislamu. Bwana John Edward, baba yake mtoto huyo, akasafiri na Saidi toka Arusha mpaka Dar es Salaam, ambako huko alimkabidhi Saidi kwa Bi Mariam Saidi Melita, mpwa wa Bwana John Edward. Huyu Mariam yeye ni Muislamu. Akakaa akimlea Saidi tangu umri huo wa miaka 3. Mariam alimsikia Saidi akitongoa aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akastaajabu kama walivyostaajabu wengi juu ya jambo hilo lisilokuwa la kawaida. Mariam akawafahamisha masheikh kama vile Sheikh Hilali Sheweji maarufu kwa jina la Sheikh Kipozeo na Sheikh Alhad Musa Salum, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, juu ya jambo hili. Katika mwaka wa 1995 Saidi John alianza kuhubiri dini ya Kiislamu katika misikiti mbalimbali, akianzia msikiti wa Tungi huko Temeke, Dar es Salaam. Halafu akaalikwa na almarhum Sheikh Ali Khamis Liembe aliyekuwa shekhe wa mkoa wa Dodoma kwenda toa dawa mkoani humo.
Safari moja ikazaa nyingine, kutoka Dodoma akaelekea Mwanza, kutoka Mwanza akaenda Bukoba na baadaye kurudi Dar es Salaam. Utitiri wa mialiko ukatiririka kumtaka Said John awatembelee watu. Said John akasafiri kwenda Tanga na wilaya zake zote, akaenda Lindi, akaenda Mtwara na mikoa mingi mingine. Safari zake za dawa zilichukua 80% ya nchi yote ya Tanzania. Mnamo mwaka 1999, kabla Said John hajasafiri kwenda Malawi, wazazi wake kijana huyu walikata shauri nao la kuungana na mtoto wao wakawa Waislamu. Bwana John Edward akaitwa Hassan na mkewe Bi Rose akaitwa Zainab. Hili jina Said John latumika hapa kwa madhumuni ya kuleta kumbukumbu ya utambuzi kihistoria ni Said John yupi anayezungumziwa. Ikasuka safari ya Malawi ambako Said John alitembelea kila kona ya nchi hiyo. Harakati zake za dawa ziliwastaajabisha watu wa kila madhhabi ya dini huko Malawi, zikapelekea watu mashuhuri kama vile aliyekuwa rais wa nchi hiyo Dr. Bakili Muluzi pia kustaajabu, mpaka akamwalika Said John Ikulu, ambako huko Rais Muluzi alimkirimu kijana huyo. Mwaka 2001 iliibuka safari ya kwenda Mozambique ambayo ilimchukua Sheikh Said John takriban miezi 11 katika harakati zake za dawa huko Mozambique. Kama ilivyokuwa kwa Malawi, Sheikh Said John alitembelea nchi yote ya Mozambique. Hakika hili lilikuwa ni jambo la kihistoria ambalo halikuwahi kutokea katika nchi mbili hizi. Rais wa Mozambique wa wakati ule, Mheshimiwa Joaquim Chissano, naye pia alikuwa na shauku ya kukutana na Sheikh Said John. Mshindo mkubwa wa kazi yake hii iliyovuma mno huko Mozambique iliwafanya wenyeji wa nchi hiyo kuamua kutengeneza magi zenye picha ya Sheikh Said John ili iwe ni ukumbusho kwao kumkumbuka Sheikh Said John daima dawamu kwa kazi nzuri iliyowaletea mabadiliko maishani mwao. Mpaka hivi sasa Sheikh Said John anakumbukwa na maelfu ya waumini wa nchi hizo mbili waliopata athari yake hiyo ya kheri. Mwaka 2003 Sheikh Said John alijiunga na shule iitwayo Darul Ulum iliyoko jijini Pretoria huko Afrika ya Kusini ili aendeleze elimu yake ya dini na apate elimu ya dunia pia. Cha ajabu basi ni kuwa mpaka wakati anaingia shule hiyo alikuwa hajasoma shule yoyote. Harakati alokuwa akizifanya alizifanya bila ya kusomeshwa na mtu yoyote. Ilimchukua muda wa miaka 6 tu kuhitimu masomo ya shule ya msingi, sekondari na high school na kuwa mwalimu. Pia alipata cheti cha chuo kikuu cha Kiislamu cha Al-Azhar kilichopo nchini Misri kwa masomo ya kati, yaani idadi. Katika umri wa miaka 18 aliajiriwa kama mwalimu hapo Darul Ulum ambako alifundisha kwa miaka 2. Ushahidi wa vyeti vyake upo kama ukihitajiwa. Katika majira ya kuchipua ya mwaka 2011 Sheikh Said John alirejea nchini kwao Tanzania kwa madhumuni ya kuhuisha harakati za dawa baada ya kutokuwepo Tanzania kwa muda mrefu. Cha kwanza alichofanya baada ya kurudi, alisajili mfuko wa dhamana wa dawa wa Said John, yaani Said John Dawa Trust Fund, kifupi chake ni SAJOF, ili aweze kufanya shughuli zake rasmi. Miongoni mwa mambo aliyoyafanya baada ya kuusajili mfuko huo, alitembelea India kwa kualikwa huko Kerala na Mumbai.
In all the a'mal that Allah subhanahu wa ta'ala had commanded mankind to do from all the ibadats, none of them is Allah subhanahu wa ta'ala.
SAJOF chini ya Sheikh Said John kama mwenyekiti ya kusudia kuleta mapinduzi katika harakati za dawa. Maajabu ya Sheikh Said John katika dua zake. Ukiacha maajabu yote aliyoyaonyesha Allah kupitia kwa Sheikh Said John, shekhe huyu kajaaliwa pia na uombaji wa dua zinazokubaliwa haraka sana na Mwenyezi Mungu, za kuwaombea watu katika shida na matatizo mbalimbali. Tukizitaja dua chache tu alizoomba zikafanikiwa ni ile aliyoomba Dodoma ipate msikiti mkubwa mahala ulipokuwepo msikiti mdogo sana. Matokeo yake ukapatikana msikiti wa Gaddafi, msikiti ambao umeshamiri nchi nzima ya Tanzania kama msikiti uliojipambanua.
Msikiti mwingine ni Masjidur Rahman uliopo Butiama Musoma, kwao na Mwalimu Julius Nyerere. Aliuombea dua pia, nao umejengwa na hayati Muammar Gaddafi. Msikiti wa Majani Mapana Bagamoyo na ule wa Bilali Kiwalani jijini Dar es Salaam. Yote hii ni matokeo ya dua zake Sheikh Said John. Allah anasema katika Qur'ani,
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
sema nasema ukweli umefika na uongo umetoweka. Uongo mwishowe huwa ndio wenye kutoweka. Huu ni wito kwa Waislamu wote ulimwenguni. Allah hatotuma tena mitume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuja waongoza wanadamu, lakini ameahidi kutuonesha dalili zake, na dalili hii ya Sheikh Saidi John ni moja ya ishara zake kubwa.
Al-Akhi Sheikh Abul Qasim, karibu sana katika kipindi chetu hichi cha Usikate Tamaa. Katika kipindi hichi cha Usikate Tamaa tutakuwa na wageni mbalimbali, na leo tumeanza na wewe, ambacho kitakuwa kinaendelea kila wiki, kitakuwa kikirushwa. Kipindi hichi, malengo na makusudio ya kipindi hichi, Al-Akhi Sheikh Abul Qasim, malengo makubwa kabisa ya kipindi chetu ni kwamba ni kuwafikishia watu ujumbe, kuwakumbusha, kwa sababu wako wanadamu ambao tayari wamekata tamaa kutokana na shida. Yuko mtu ambaye pia amekata tamaa kutokana na matatizo mbalimbali. Wako watu wamekata tamaa, imefika pahala mwingine anaamua kujinyonga. Hii yote ni katika hali ya kukata tamaa. Umetuandalia nini? Nikukaribishe kwa dakika chache kabisa. Kwanza wasalimie wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, lakini pili uweze kusema ujumbe ambao siku ya leo umekuja nao. Naamini kabisa watu wako hadhiri kabisa wakimsikiliza Abul Qasim na wakimtazama pia Abul Qasim. Sasa wanakuangalia hivi, wanataka kusikia kutoka kwako ni ujumbe gani ambao umewaletea. Karibu sana Al-Akhi Sheikh Abul Qasim, inshallah.
Naam, shukran sana. Kwanza mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi ala kulli hali, lakini pia nimtakie ziada za swala na salamu bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo mwalimu wa umma huu na yeye ndiyo kila kitu katika ulimwengu wetu, na yeye ndo alotusababisha sisi tukaweza kumjua Mwenyezi Mungu, na hata leo tunaishi katika maisha mazuri kwa sababu yake. Na hata yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba nimetumwa niwakamilishie tabia njema. Kwa tabia nzuri zote zimetokana na yeye. Kwa tunamshukuru Allah kwa sababu ya kutuletea Bwana Mtume. Lakini lingine ni shukuru kituo cha Albayana Dua Center kwa kuona umuhimu wa kunialika na kunitaka mimi kufika kwenye kipindi kama hiki, hasa hasa kwa title hii iliyokaa vizuri ambayo tunasema usikate tamaa. Kwa hakika mwanadamu katika maisha yake hatakiwi kukata tamaa. Na katika jambo ambalo leo nimeliandaa kuzungumza na Waislamu na wasiokuwa Waislamu na watazamaji wote kwa ujumla, ni kwamba athari inayopatikana au hasara inayopatikana kwa mtu aliyekata tamaa. Lakini kama mtu umekata tamaa, nini ufanye? Kama ulivyosema mtangazaji, watu kweli wamekata tamaa. Kuna watu wana madhila na maudhiko mengi katika maisha yao. Inafika mahala mtu anatembea barabarani anapigiwa honi na gari, lakini wala haisikii ile honi kwa sababu amekwisha kata tamaa. Lakini katika hili, wakati mimi napata mwaliko huu, nilipoambiwa kuna segment hii ya usikate tamaa, nikataka kujua sasa mtu ukishamwambia asikate tamaa, kitu gani mbadala atafanya ili aendelee kuwa na hope, kuwa na matumaini. Katika hilo liko jawabu ambalo leo nimekuja nalo. Watazamaji nataka watusikilize vizuri. Tunapoambia msikate tamaa, tunamaanisha nini? Tunamaanisha hivi. Kwanza nianze na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alituelekeza namna ya kuishi katika dunia. Tulipoamua kuishi maisha yetu tofauti, ndo tunapata matatizo. Kwa mfano, kuna hadithi ambayo kwamba hadithi hii imepokelewa na Ibn Mas'ud katika vitabu vingi vya hadithi. Hii hadithi utaikuta hata katika kitabu cha Riyadha Salihina, utaikuta katika vitabu vingi tu vya hadithi utaikuta. Mtume anakataza mambo matano mpaka saba tusifanyiane. La kwanza anasema la tabaghadhu, msibughudhiane. Kuna watu wamekata tamaa kwa bughudha za walimwengu. Kuna watu wamekata tamaa kwa bughudha za maisha. Yaani yale maisha yamembugudhi mpaka inafika mahala mtu anakata tamaa. Hasa kama wewe una tabia za kubugudhi watu, Mtume anasema la tabaghadhu, msibughudhiane, amekataza. Lakini akasema wala tahasadu, wala msihusudiane. Na hapa ndugu mtangazaji, nikwambie husda zipo katika hii dunia. Kuna watu wanafanyiwa husda nyingi sana. Nakumbuka safari moja nilikuwekwa hapa Albayana Dua Center kwa Sharif Said John, ambaye kwamba huyu Sharif Said John tukiwaeleza habari zake hatuwezi kuzimaliza kwa sasa. Sharif Said John nimemshuhudia mimi katika safari nyingi ambazo nimekwenda naye, nimemshuhudia akifanya mambo mengi kuwasaidia watu waliohusudiwa. Na kwa taarifa njema tu kwa wasikilizaji na watazamaji, niwaambie kwamba Sharif Said John ambaye kwamba ndio mdhamana mkubwa wa kipindi hiki ameandaa tukio kubwa sana. Tukio hili litafanyika inshallah siku ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019. Lengo na madhumuni kwa kila mtu aliyekata tamaa, mtu aliyebugudhiwa, mtu aliyehusudiwa, mtu aliyekatwa katika familia. Kama Mtume alivyosema, wala tadabaru, msipeane migongo. Kutokupeana migongo maana msidharauliane. Sasa kuna watu wamedharauliwa katika familia kwa sababu labda inasababisha kwamba ni kweli wana haki ya kudharauliwa, au wengine wametengenezewa mazingira na watu wabaya. Katika hii dunia kuna vitu viwili vibaya sana vinavyofanya watu wakakata tamaa. Kuna mashaitani na kuna wachawi. Hivi vitu viwili vinasababisha watu wanakata tamaa, watu wanapata bughdha. Sasa Mtume aliposema kwamba tusibughudhiane, tusihusudiane, tusikatane wala tusidharauliane, akasema kunu ibadallahi ikhwana. Kwa hivyo Sharif Said John anataka kuwarudisha watu kuwa ndugu, kuondoka katika bughdha, kuondoka katika husda na kuwa ndugu. Kwa hiyo akaandaa jambo siku ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019 pale Magomeni kwenye kituo cha dua Albayana Dua Center, kutakuwa na kongamano kubwa. Kongamano hili litakuwa linahusu dua ya kila mtu aliyekata tamaa. Umerogwa, una matatizo ya mashaitani, maisha yako ni magumu, riski yako ni ngumu sana, hujui namna ya kuzipata, basi ukombozi umekuja kwako. Ndio maana tuko hapa tunakwambia usikate tamaa. Kwa hivyo ndugu mtangazaji, nikwambie kilichonifanya leo nifike katika kipindi hiki kuzungumzia hili jambo la usikate tamaa ni kwamba watu wamepoteza direction. Watu wanarogwa, watu wanapata shida nyingi. Na nikizungumzia kurogwa namaanisha uchawi upo, mashetani yapo. Unajua kuna watu wanaamini kwamba hakuna kitu kinaitwa shetani, hakuna kitu kinaitwa jini. Kwa nini? Kwa sababu hajamuona. Kwanza wanachuoni wanasema ishara ya kukubali jambo sio lazima ulione, na sifa ya Muislamu ni kuamini vitu visivyoonekana pia. Alifu lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bilghaibi. Sasa Ibn Kathiri wakati anaitafsiri hii aya akasema hata hawa majini ni katika ghaib, ni katika habari za ghaib. Kwa nini? Kwa sababu Allah kawasema katika Qur'ani, kawataja wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo Muislamu kwanza ni makosa, sizungumzii imani nyingine, lakini ni makosa kwa Muislamu kutokuamini kama majini wapo. Sasa hawa majini wamegawanyika, kuna wazuri na kuna wabaya. Nikisema wazuri kwa maana sio majini wa kufugwa. Unajua kuna mtu anadhani kufuga jini akakusaidia kwenda kuchukua hiki na hiki ndio jini mzuri. Majini wazuri ni wale ambao Allah amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, majini na wanadamu wanatakiwa muabudu Mungu. Sasa kuna mashetani wakorofi, mtu utakuta anachagawa, mtu shughuli zake anazifanya haziendi, mtu anakuwa kwenye manuksi, anafanya biashara, pesa hazioni. Hao mashetani na wachawi wana michezo hiyo. Sasa kwa watu wa namna hiyo, anafanya biashara mpaka anasema mimi nimeghairi bwana, sitaki tena kufanya biashara. Kwa nini? Pesa zenyewe hazionekani. Hawa watu tarehe 3 mwezi wa pili ndo tunawahitaji wafike pale, na tutaelekeza vizuri. Sheikh Sharif Said John, kijana ambaye amekuwa katika mazingira ya maajabu sana, kijana ambaye tokea utotoni mwake alikana dini ya wazazi wake, akaanza kuutangaza Uislamu na kuwafanyia watu dua. Kwa hivyo sababu ya kuwekwa hapa ni kwamba kuwapa watu matumaini kwamba matumaini yapo, turudini kwa Mwenyezi Mungu. Sheikh Sharif Said John yupo kwa ajili yenu, anataka kurudisha matumaini yalowapotea inshallah.
Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji pia ambaye unafuatilia kipindi chetu hichi cha Usikate Tamaa. Huyu ni Alahi Shekhe Abul Qasim ambaye ameeleza kwa ufupi, lakini mimi nina swali la msingi sana kwa Shekhe Abul Qasim. Shekhe Abul Qasim, dua zimekuwa zikifanywa sana. Naona watu wamekuwa wakifanya sana dua na kila siku dua zinafanywa, kila siku zinaombwa, lakini tungetaka kujua kwamba hiyo tarehe 3 ni dua ya aina gani, dua za aina gani ambazo Labda mnadhani hazijawahi kufanywa sana au zimewahi kufanywa, lakini nyinyi mnakusudia kuzifanya kwa utaratibu gani? Labda itakuwaje? Hichi ni kitu muhimu pia kwamba watazamaji wanataka kujua na wanataka kuelewa ni dua za namna gani na kutakuwa na matukio gani ambayo yatafanyika labda katika siku hiyo, ili watazamaji wetu waweze kujua, na hata anapokuja ajue kwamba nakuja pia katika faraja za namna gani, kwa sababu tunasema usikate tamaa. Wako watu kweli wamekata tamaa kweli, wengine wamerogwa, wengine wanaendelea kurogwa, wengine wanafanyiwa vitu vibaya kweli, wengine wamedhulumiwa, wengine hivi, mambo mengi yamewafanya watu wakate tamaa. Sasa tunataka wasikate tamaa. Sasa hili ni tukio la namna gani? Hebu jaribu kidogo kuwaeleza watazamaji na wasikilizaji wetu ambao wanafuatilia kipindi chetu hichi cha Usikate Tamaa ili wapate faida ya hilo. Karibu Sheikh Abul Qasim.
Nashukuru kwa swali zuri. Siku moja nilikuwa nimekaa na Sheikh Sharif Said John, akaniambia unajua mimi hapa nina kituo cha kufanyia watu dua, lakini kuna watu wanakuja hapa nawafanyia dua, baada ya miezi 6, 9, mwingine mwaka, anarudi anasema lile tatizo lake limerudi tena. Sasa nikamwambia Sharif, sasa tunafanyaje? Akasema nimegundua mwarobaini wa hili tatizo. Kuna watu wanakuja kufanyiwa dua. Dua sio kwamba hazifanywi kama alivyosema, watu wanafanyiwa sana dua, sio pale tu. Na wako mashekhe mashallah, wako mashekhe mujarabu wanafanya dua nyingi tu, lakini unakuta mtu anafanyiwa dua leo, tatizo linajipozi tu, baadaye linarudi tena. Sasa hawa watu ndio wanaokata tamaa. Au mtu alokwenda hospitali mathalan, kila siku anatumia vidonge, kila siku masindano, anakata tamaa, anaamua kusema bwana, mimi nasubiri tu hatima ya Mwenyezi Mungu. Watu hawa tunao wengi, na Sharifu aliniambia siku moja kwamba kila wengi wanaokuja, wengine sawa wanakwenda wamefanikiwa moja kwa moja, lakini kuna watu wanarudi. Kwa hiyo akasema anataka kukomesha hili. Kwa hiyo dua itakayosomwa siku hiyo, kutakuwa na dua tatu za design tatu tofauti. Kuna dua ya kwanza inaitwa duau alwiqaya. Nikizungumzia duau alwiqaya namaanisha ni dua ya kinga. Unajua kuna kitu kinaitwa kinga, kuna kitu kinaitwa tiba. Hivi ni vitu viwili tofauti, na Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Sasa hii dua ya kinga itakuwa inafanya kazi gani? Kazi yake ni kwamba atakapoisoma Sharifu dua hii, maana yake kama ulikuwa na tatizo ndani ya mwili wako, aidha la kishetani au la kiuchawi, kwanza litatoka. Likishatoka tatizo lile, anakuwekea kinga, halitorudi tena biidhinillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu lile tatizo labda upate tatizo lingine, lakini sio lile tena urudi nalo kwamba limekuletea matatizo.
Biidhnillah.
Kwa dua ya kwanza itakuwa ni dua alwiqaya, na inshallah vipindi vijavyo tukipata nafasi tutaifafanua vizuri wiqaya ni kitu gani na wapi ilifanywa. Mtume alishaifanya zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu, aliwafanyia vipenzi wake, na mara nyingi hakufanya kwa watu wote, lakini kuna baadhi ya watu Mtume aliwafanyia wiqaya na ikawa ni mujarrab, hawakurudiwa tena na maradhi. Lakini dua ya pili itakuwa ni dua ahlul badri. Nikisema dua ahlul badri, labda ni tafsiri zitakuwa tofauti kwa watu. Tunaposema al-Badri ni ile dua aloifanya Mtume katika viwanja vya Badri. Yani pale katika viwanja vya Badri kuna dua Mtume aliisoma pale mpaka Mwenyezi Mungu akamletea usaidizi wa malaika 1000. Kwa hivyo dua ile tutaiomba usaidizi direct kwa Allah. Hatumuombi mtu, hatuwataji wale kwamba wale waliokufa katika vita vya Badri kwamba ndo tunaomba wao, la, sisi tutawassul na wao tu kama alivyotawasali Mtume. Mtume alipokuwa katika viwanja vya vita vya Badri alitawassul na wale masahaba. Alimwambia Mwenyezi Mungu, hapa yuko Ali, hapa yuko Abubakari, hapa yuko Omari, ya Rabbi wasife hawa, wakifa Uislamu. Alitawassul na wao. Kwa hivyo na sisi tutafanya dua hii kutawasal, lakini sio kwa maana ya kuomba wale. Lakini la tatu tutafanya kafara. Siku hiyo hiyo ya tarehe 3 tutafanya kafara ya kumwaga damu ya wanyama. Kwa nini damu ya wanyama? Muda ukitukunjukia katika vipindi vijavyo, kaa na sisi katika hichi kipindi, tutakudadavulia vizuri. Kwa nini tuchinje? Katika kuchinja kuna sifa moja, labda kwa haraka haraka mtangazaji nikwambie. Mwenyezi Mungu anasema katika sura maarufu sana, inna a'tainaka al-kauthar faswalli lirabbika wanhar, kwamba Mungu anasema sisi tumekupa kheri nyingi, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Ukichinja kitatokea nini? Inna shani'aka wal abtar, waliokubugudhi, waliokutesa, waliokudharau na kukuonea, wao ndio tunawarejeshea hayo mambo. Kwa hivyo tukichinja siku hiyo, na watachinjwa ng'ombe inshallah, na wale ng'ombe watafanyiwa dua maalum. Kwa hivyo kuna baadhi watakula ile nyama ya ng'ombe na nyingine tutakwenda kugawa kwa mayatima na watu wengine, ili kuweka ulinzi katika maisha yetu, tusibugudhiwe tena na nguvu za giza, hasa hasa wachawi na mashaitani inshallah.
Naam, asante sana Sheikh Abul Qasim. Ndugu mtazamaji, kama ambavyo unafuatilia kipindi chetu hichi pendwa kabisa na bora, kipindi ambacho kinakuja kwa anwani ya kwamba usikate tamaa. Umemsikiliza kwa umakini sana Abul Qasim. Kwa kweli siku hiyo ni siku muhimu sana, naamini watu watakuja na familia zao, lakini ni vyema watu wakajua, kwa sababu Sheikh Abul Qasim umetuambia watachinjwa ng'ombe, bimaana hao ng'ombe watanunuliwa, wengine nyama zao umesema zitafanyiwa dua na watu watakula, lakini zingine zitagawiwa. Hizo nyama zitagawiwa kwa watu gani? Lakini tatu, watu wanataka kujua namna watakavyopata fursa ya kushiriki hiyo dua, ili na wao wamuombe Mwenyezi Mungu kinga, na pili ule ubaya ambao wanafanyiwa uweze kuwarejea wale watu ambao wanawafanyia huo ubaya. Kila mmoja nafikiri anatamani kuwepo katika nafasi kama hiyo. Sasa wanataka kujua namna gani wanaweza wakapata fursa na wao wakashiriki katika tukio hilo kubwa. Lakini pili, wanataka kufahamu pia hizo ng'ombe zikishachinjwa ile nyama itapelekwa wapi, kwa sababu yote ni gharama pia kununua wanyama hizo ng'ombe na nini na vitu vingine. Sasa wanataka kujua pengine washiriki, ushiriki wao utakuwaje kuwaje. Karibu Sheikh Abul Qasim kwa dakika moja.
Naam, hapa niongee zaidi na mtazamaji katika hili ni kwamba ng'ombe hawa watakaochinjwa siku hiyo tutawanunua kwa gharama, na gharama tunayoikusudia ni mtu kutoa sadaka yeye mwenyewe akashiriki kununua ule ng'ombe. Hatumaanishi kila mtu anunue ng'ombe mmoja, bali tutafanya hivi: kila atakayependa kushiriki katika hiyo dua yeye na familia yake atalipia shilingi 10,000 kwa mtu mzima. Ile shilingi 10,000 sio unalipia gharama za ule ng'ombe, kwa sababu ng'ombe hauzwi 10,000, lakini at least umetoa sadaka, kwa sababu Mtume anasema tasadaku ya ahla alquran, toeni sadaka ni watu mnaosoma dua kwa Qur'ani. Lakini katika nyingine, dau mardakum bisadaqati, yaondoeni maradhi yenu kwa sadaka. Kwa shilingi 10,000 atakayetoa mtu ndo anajisajili kuingia katika hiyo dua, atatoa shilingi 10,000 ndio itatumika kununua hao ng'ombe. Maanake hata tukiwa watu 100, tukiwa watu 200, tukiwa watu 20, tutajitahidi kwa kile tunachokipata ndo tutatumia hicho hicho kununua hao wanyama kwa ajili ya kumwaga damu zao. Kwa hiyo kwa mtu mzima atatoa shilingi 10,000. Kama una watoto, kwa mfano mtoto wa kuanzia mwezi mmoja mpaka watoto wa miaka labda 10 hivi 14, hao utakuja nao wawili, utakuja nao free. Kuanzia 14 kwenda juu, na yenyewe unaweza kumlipia sadaka shilingi 5,000. Sadaka yako ina kazi kubwa katika kuondoa madhara na matatizo ulionayo. Tutafafanua zaidi katika vipindi vijavyo insha Allah.
Mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, umepata kusikia sasa namna ambavyo unaweza kuwa mshiriki. Kikubwa ni kwamba usidharau, hizi ni nafasi adimu kabisa ambazo na ni muhimu kwa namna ambavyo amezungumza Sheikh Abul Qasim. Siku hiyo itakuwa ni siku kubwa sana, ni siku ambayo ni vyema ukajisajili. Naamini kabisa utataka kuwasiliana na wewe ili uweze kujisajili, kwa sababu tumeambiwa ni tarehe 3. Kwa hiyo ni vyema ukajisajili mapema, kwa maana ukawa miongoni mwa watu ambao kama tulivyosikia kwamba kutakuwa na dua hiyo ya Al-Wiqaya, lakini na dua ya Ahlul Badri ambayo itafanywa pia hii kwa ajili dua ya kinga, lakini pia kutakuwa kuna dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu ule ubaya ambao mtu akikutendea ubaya ule uweze kumrejea mwenyewe. Lakini tumeambiwa pia namna ya kujisajili hapo kwamba utatoa sadaka yako shilingi 10,000 ili kuwezesha kununua hao wanyama kama ng'ombe. Wanauzwa bei kubwa, lakini wanatakiwa wanunuliwe wa kutosha ili mradi waweze kuchinjwa na kutolewa sadaka na kwa watu maalum, nafikiri kama mayatima, wajane, watu waliokwama wapewe sadaka. Kwa hiyo ni vyema inshallah uweze kujisajili mapema. Namba za simu ambazo kwa wale wanahitaji kuwasiliana ni hizo ambazo zinapita hapo chini ya runinga yako. Hizo namba ambazo zinapita chini ya runinga yako, chukua namba hizo, wapigie wahusika, basi wasiliane nao na kukupa utaratibu zaidi. Nikukaribisheni kipindi kijacho ambacho kitaendelea tena kuruka siku kama ya leo kama ilivyo ada na muda kama huu. Kwa hiyo vyema uendelee kufuatilia kipindi chako hichi ili uweze kupata faida nyingi. Sheikh Abul Qasim, nakushukuru sana kwa kutembelea katika kipindi hichi, na siku nyingine pia tukikuhitaji uweze tena kutuitikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Albayan Dua Center inakukaribisha na kukualika na kukuweka pamoja na kijana aliyezaliwa na maajabu makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutangaza Uislamu tangu akiwa na miaka 3 na kusaidia maelfu ya watu waliokata tamaa kwa dua zilizoleta mabadiliko makubwa. Sheikh Sharif Said John akiambatana na jopo la mashehe kutoka Zanzibar na kule Lamu Mombasa.
Mombasa wameandaa dua kwa ajili ya kinga, ulinzi dhidi ya mashetani, hasadi, jicho, wanga na wachawi. Dua hiyo ni dua ya Alwiqaya. Dua hii ni maalum ikiambatana na kisomo kikubwa cha Ahlul Badri kwa ajili ya kuangamiza uadui kutokana na hila za wanadamu. Kutokana na ukubwa wa dua hizi, itatolewa sadaka ya kichinjo, zitachinjwa ng'ombe kisha kupelekwa kwa yatima. Ili kushiriki, utachangia kiasi kidogo cha 10,000. Wasiliana nasi kwa namba za simu zifuatazo: 0653 73 23 03, 0653 73 23 03. Mahali kituoni kwa Sheikh Sharif Said John Edward, kituo kilichopo Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14. Unaweza ukashuka kituo cha Nasari au ukashuka Mwembe Chai au Kagera, uliza kwa Sheikh Sharif Said John Edward. Ni siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa pili 2019 kuanzia majira ya saa 3 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Hakikisha unajiandikisha mapema wewe na familia yako insha Allah. Nyote mnakaribishwa.